Kafa.
Mm.
Polisi wamekuja wamemkamata, anapelekwa jela siku mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu tu unamuona mtoto yule mtaani katoka.
Mm.
Mwambia nimetolewa, beli, nimepata beli, kupata beli yani nimepata dhamana na nimetoka. Na kesi yangu ile kesi yangu ya mwaka juzi ile unaikumbuka ile? Bado napanda. Ile ilomtupa mtoto pale yule mbishi alikuwa hataki kutoa. Yani anakuhesabia kabisa mtoto karadi huyo sometime moja.
Mm.
Mi nina meda 9. Na attempted murder 9 na yani nchi ilivyokuwa kishenzi.
Mm.
Yani mtoto mwenyewe anakuhadisia yani mimi nina kesi za mauaji 8 na zote hizo napanda na niko nje kwa zamani. Poa tu. Nchi ilivyokuwa ya kimafia hiyo.
Kwa hiyo ka
Watoto wanaua vibaya mno. Basi sasa mimi pale ikabidi nisitishe sasa safari ya kumpelekea Candice madawa ndani mule.
mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Candice ikabidi nisitishe safari, nikamwambia bwana hapo wewe komaa, kama ukifa baridi itakupa Mungu kapenda. I will never come again. You will never see me again. Please, you will never see me again. Nikamwambia hivyo hivyo, nikamwacha. Akawa sasa anahaso mule mule, kwa maumivu, kwa maumivu, kwa maumivu. Hivi tunavyoongea unajua mpaka sasa hivi havuti. Ila tutakuja ukavuti tena sasa hivi mwana mara Candice havuti madawa.
Mm. Mm.
Na yuko safi kabisa na yeye. Na yeye ndio ilikuwa shinikizo sasa mpaka la mwenyewe kuona sio kweli.
Mhm.
Na agreement yetu tutakwambia baadaye.
Baadaye.
Basi sasa mimi sasa huyu bibi nilipoona Candice kule katoka, nikaona hapo sasa hii ndio point hii ya kumchukua mzungu huyu kwanza, tuje tupumzike hata huku hata mwezi.
Mm. Mm.
Umenisoma vizuri, tuje tupumzike huku hata mwezi.
Mm.
Nikawa sasa namuulizia Kai, vipi huko mmefikia wapi na ujamaa? Ah, wewe acha tu. Yaani kwanza ujamaa ananiambia sasa jinsi alivyobadilika sasa hivi yule jamaa kule nyumbani. Yaani ndio mapenzi yamerudi, ila sio tena kama zamani, yani hata uaminifu kidogo ndani kutokana na zile shida alizokuwa akimjibujibu na nini.
Mm.
Sometime moja akimwaga anakuwa yani trust tena inakuwa inapungua yani. Kwa hajapata ile chance hata ya kumpiga, si unajua zile. Ila usijali mimi nitampiga tu. Kuna siku sasa kanipigia simu, kaniagiza bwana hapa, akanipa 30,000 yake. Muona bwana, nikamwekee benki, nikafike tu namba yake ni nani, ili nikamdeliver, nikamtumie kwenye akaunti yake, akanipa hela cash siku hiyo. 30,000 ninazo. Nikasema sasa 30,000 rendi bongo, mimi nitaenda bongo wa kufanya kama 30,000 rendi bongo hiyo si milioni 7 8 hizo. 7 8 hizo bongo kweli jamani, afu mimi nina mgonjwa kule, wazazi wanaumwa, na wazazi wanaumwa, afu mwenyewe mtu wa bata kweli, na uteja huu kweli, hiyo 30 kweli milioni 7 8 sio hizo hazitolanda hizo, nitakwenda kuchekesha tu huko.
Mm.
Umenisoma vizuri? Yaani hapa at least hata niingie na milioni 15 labda 20 kidogo, na hiyo yenyewe yani hiyo ni kuingia na kutoka tu, ndio nilikuwa nimepanga mimi. Sio umenisoma vizuri? Nikaona bwana sikiliza, wewe kama unachukua hiyo hela wewe chukua, afu njoo tupumzike kwanza huku Kurumani. Sio umenisoma vizuri? Basi haina tatizo. Akapiga hela hiyo 30 ile, akapiga 30 ile, ndio hajaenda tena, alimwacha yeye benki kwenye foleni akwenda kudeliver zile hela, unajua zile na mkoba wake. Basi ya yule alivyompa mgongo tu, basi baby yote tutaonana baadaye, ukisha deliver ukisha zituma zile hela nini, ukishaziweka benki ya nini, tutakutana nyumbani na nini, poa poa. Basi na pale pale na yeye ndipo alipo request tena gari ikaja pale mpaka pale benki, kaingia benki pale kiatu, gari ya Kurumani kaja kuipandia mbele kabisa, kaja kuwaiki mbele, umenisoma vizuri?
Mm.
Yaani katoka na ile Uber pale hadi kidogo kwenye kinjia mji ya mji kidogo, afu kule kule ndo kaja kuwaiki gari za Kurumani, njia ile ile ni N2 sijui ni N3 kitu kama hicho, ambao ndo njia inakuja Kilimani nini Kurumani.
Mm.
Kwa alipofika pale kashuka sasa, ile Uber ikarudi, afu akahaiki pale, kachukua gari ya kuja Kurumani, gari ikarudi zake, yeye kaingia zake Kurumani. Ananipigia simu, niko hapa stand yao hapa Kurumani mwisho. Mimi nikamwambia poa, nakuja. Nikamwambia mwanangu Uche, twenzetu kwanza hapo tunaingiza kazi mpya. Funga kazi hiyo, twende tukachukua kazi mpya. Namwambia mwanangu Uche.
Mm. Mm.
Basi poa, haina noma, mdogo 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 mwanangu na mwanangu Uche. Uche ile kumuona tu, mwanangu yule si ndio yule au sio yule? Kumuona tu ule mlungu tu basi nahisi ndio yule, hebu ngoja. Mimi nikawa namtega sasa.
Nachukua simu kwanza napiga. Napiga afu nimejificha sehemu. Namuona mtu tena kwenye mkoba wake anahangaika. Where are you? Eh? I'm here. Eh? Where are you baby? Eh? Si unajua zile.
Mm.
Ni Uche anamchora. Ah, mwanangu baba sio poa. Si unajua zile.
Mm.
Baby, where are you? I'm here long time. Why? Ah, akawa yani kama vile mtu ana mind umejiweka sana, si unajua zile hapa nakaa hapa nakaa nakusubiri wewe, nikawa namuiga yeye sasa.
Mm.
Ah, baba sio mchezo Uche tena hapa naona mwanangu baba sio poa eh. Ah, mwanangu Mungu hii safari ya Ulaya hii mwanangu eh. Kwa hiyo unaniacha kabisa, nikamwambia nakuacha wapi basi tu. Bibi anakuja tu kunitembelea siku kadhaa tu, sema ataondoka.
Mm. Mm.
Bwana si ndio bibi nini kaja na nini, nimempokea nikamuingiza mjengoni pale. Nge sijamwambia sasa hapa kwetu tunapo ni goli tunauzauza kazi.
Mm.
Unajua zile.
Mm. Mm.
Kaja pale bibi mshamsham na nini kabisa, siku nikamtolea pilau siku hiyo. Amazing chakula changu siku hiyo.
Na kibongo yani.
Pilau la kibongo siku hiyo yani.
Mm.
Najua tu hapa anakuja nini basi poa. Nikaandaa nini pilau langu, nikamwambia mwanangu Uche leo hapa tunakula zetu pilau kwanza siku hili kumkaribisha mgeni. Eh bwana, mpaka kesho yani alikuwepo. Yani toka nikiingia mimi jikoni yeye ndo tunakula vyakula vya nyumbani. Ila kama ndo mimi nimechoka, tunanunua vyakula vya kupika, vya kununua kwenye makefu, ma restaurant.
Mm.
Unajua hawajui kupika, kwa hiyo yani vyakula vyangu kwanza haitokea kuvibilivu sana vyakula vya kibongo. Kwa hiyo nikitulia mzee, nikiwa chipuka pale natoa kitu mzee mwenzangu, yani sio poa.
Mm.
Alafu na idea idea nyingi, si unajua nishapita pita paka kwenye mameli, nishacheza cheza sana na machifu yani majikoni muwe najua yani design hii nilipike vipi, na ni mtu mbadi yani. Kuna upande wa pale yani nikiwa mesi yani nikiwa kitchen, si unajua zile.
Mm. Mm.
Basi nikawa namtolea vitu mwanangu, mtoto akawa kakolea yani balaa na ndo kahamia mazima na ile 30 tukaanza nao kule. Nikalimaliza deni kwanza kwa dogo kule, si unajua zile. Nikalimaliza deni kwa dogo ikawa ile basi dogo nikamwambia bwana wewe na mchumba mzuri. Dogo nikampa taarifa. Na mchumba na demu wa kizungu sasa hivi, mtoto mzungu kabisa.
Mm. Yenyewe kabisa pure.
Mzungu kweli. Oya, mtu nyeupe kabisa from Canada. Nikamwambia kabisa from Canada hiyo. Hiyo ni Canada kabisa, OG. Citizen wapi Canada? Huyo mchumba mzungu. Sema sasa, sijamwambia kama yule ni mke wa mtu. Angalia sasa, yule nduna sasa Govinda kule.
Mm.
Govinda kule Govinda.
Mm.
Ah, Govinda kwanza katorokwa na 30,000. Govinda adui kubwa kamtoroka na 30,000 yake.
Mhm. Mm.
Adui yule, adui kubwa mzungu yule kaondoka na 30,000 yake, afu pia bado anamtaka.
Eh.
Yani yule Govinda hana shida na ile 30,000.
Ila shida na kigozi manyoya.
Yeye ana shida na
Shida yake kigozi manyoya tu yeye. Yeah.
yeye ana shida na kigozi manyoya, umeelewa vizuri?
Mm.
Hana shida na hela. Mtu ana taxi pale South Africa, taxi hasa si chini ya 20 30 taxi hizi ni nduna, ni dereva taxi ni nduna.
Mm.
Kwanza yeye aendeshi daladala, yani ana mgari wake wa kibabe mrenji ule, si unajua ule, yani wa kibabe, yeye akija tu anapaki maskani kijiweni, story tu.
Mm. Ah, ah. Mm.
Jioni vijana wanaita posho tu.
Mm.
Bwana posho yako hii bwana, yani anapokea tu posho ya gari hii. Jioni mtu akucollect mauzo tu katia kwenye gari lake huu nyumbani. Unaelewa zi? Sasa zile mauzo yote sometimes kakusanya ndo hayo siku hiyo anapeleka Candice benki, eti Candice mpaka anasema tena Candice wewe mwanangu mzungu ndo anampa tena apeleke benki.
Mm.
Huku Candice yupo zake soba.
Mm.
Sasa yeye bibi ndo kaingia pale sasa, kuingia pale Nduna sasa anamtafuta adui kubwa ule, kaondoka na 30,000 yake, lakini 30,000 sio swala, yeye ana shida na kile kigozi manyoya cheupe kimeenda wapi?
Nduna anatafuta sasa.
Mlungu ule kigozi chake cheupe, kigozi manyoya kimeenda wapi? Wewe akaanza sasa kuambia wanaye, sijui unanielewa vizuri, madereva dereva wake, madereva dereva wake, jamani, popote mtakapomuona. Sasa sisi tena huku si tunajua mapenzi tena moto moto, tunajiachia. Sometimes zetu tumetoka tumekuja hadi town Jozi, tunaenda hadi Chakani Delivers, Chakani mule Delivers tunakwenda kununua kazi. Sijui umenisoma vizuri, tunakuja kununua kazi hapo sasa ndio na mimi nikamwambia live bwana, live sasa bwana, hapa sawa, umenipenda nini bwana, mimi mraibu mgonjwa,
Mm. Mm. Mm.
mimi mwenyewe mtumiaji. Siku hizi nilikwambia sio mimi bwana mwenyewe nagonga na siamki bila kugonga, Silali bila kugonga.
Mm. Silali bila kugonga, bila kupemesa.
Jasho likamtoka, kijasho chembamba kikamtoka. Sema akaona ndo nishayatimba tena kwa hili penzi la huyu mteja, ndo basi nishayatimba, no sweat.
Mm.
Ikabidi hana jinsi tena, mapenzi akawa kashakubali tena.
Mm.
Sometime mimi nimelala, kashaelekea kibla tena, yeye mwenyewe ndo anatoa hela kwenye maziwa, nenda kachukue.
Kashaelekea kibla.
Hapo kazi sometimes tukiishiwa ndani basi labda hatuna kazi zimetuishia, tunasubiri tukastock labda town au tuende kule juu kwa doo kijiji kile kingine kule tukachukue kazi, sisi zimetuishia hapo, tunaenda kwenye vigoligoli vingine vya jirani jirani tu kwenda kununua. Basi ile tunatanua leo tuko kwenye goli hichi kwenye goli hichi, unajua zile tunatanua chafu huku Govinda anamtafuta mtu wake. Sasa siku hiyo tumeenda Delivasi mule chakani Jobegi pale Delivasi, wauni watakuwa wanaelewa Jozi pale chaka lile la Delivasi.
Mm.
Nimeingia na yule mzungu nikawa nimeenda chini kule, maana lile chaka la Delivasi ile ukiingia pale mlangoni kuna underground. Ile underground kwa nyuma kule kuna kigeti, kigeto ambacho hicho ndio kigeto cha mauaji tunakiita.
Mm.
Yaani mbongo yote yani ana mgeni wake nini, anaenda kule chini underground kule, wanaenda meeting zao zinakuwaga down kule.
Mm. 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 Mm.
Afu unakuja hapa kwa security hapa kwa mlinzi anayefunga mlango afungua juu watu wanavuta.
Mm.
Sasa ikawa kama kawaida tunakuja huku mjini.
Mm.
Tunakuja mjini sometimes tunanunua ngada nini tunavuta, si unajua zile, au tumekuja kustoku kule unga umetuishia wa kuuza, tumekuja kustoku town.
Mm. Mm.
Sasa watu wanatuona, si unajua zile watu wanatuona, afu yule ni mtu maarufu.
Mm.
Mateja wengi sana, wengi nayo wengi ndo wanaoshaosha magari ice ice, yani wanaskalo kule town MTN.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri, wanaskalo hapo hiyo lugha nimeongea lugha ya kinyumbani kwetu huko South Africa.
Nimekusoma. Mhm.
Yaani kuskalo, wanaskalo yani kwamba kwenda kusebenza.
Mm.
Yaani harakati zao kuskalo, wanaenda kuskalo town kule kwa kuoshaosha magari.
Town.
Si unajua shughuli zetu sisi mateja.
Mm.
Mateja ndio shughuli zao kuoshaosha magari. Yaani wao wanataka hela ya haraka, ndio maana hawawezi kazi ndio maana hawawezi kufanya kazi ya kusema eti kukaa kusubiria mshahara.
Ya papo kwa papo yani. Mm.
Ye mteja yuko tayari anafanya kazi tu ya papo kwa papo, anajua nimemaliza hapa, nachukua hela mimi naenda kuvuta. Ndio kazi zao wateja.
Mm. Mm.
Hana subira mteja, na ndio kazi zetu.
Aha.
Sasa wale kazi zao wengine wengine ndio wanaoshaosha gari za yule bingwa kule, yule bingwa yule Govinda yule, yule Govinda Ndona yule.
Mm. Govinda. Mm.
Wengine ndio wanaoshaosha aisi zake kule nini. Sasa siku moja yule Nduna amekaa, limekaa lina stress sasa Govinda yule limekaa, majaki wanaoshaosha kwantam kwantam zake pale gari gari zake.
Mm.
Yaani nikimuona huyu mtu ambaye yuko na mke wangu atajua. Nduna mmoja nini, mteja mmoja mjuki akastuka. Mkewe yule mlungu yuko wapi kwani? Ah, wewe naye vipi? Sitaki kunitibua na wewe hapa. Mlungu kaondoka hapa akanikimbia mimi. Na sijui hata tatizo nini.
Mm. Mm.
Kila kitu nampa, mpaka gari ipo pale ya kutembelea, kila kitu nampa. Lakini kaondoka tu. Unajua zi.
Mm.
Ah, mimi bwana kuna mtu mimi nimemuona naye. Unasemaje? Hebu nipeleke mimi nitakununulia unga wa kuvuta hata mwezi mzima. Alivyoambiwa hivyo yule mteja, akawa sasa ananiwinda mimi. Mimi sina kaa Kulmani, ninakuja kule siku moja moja tu huku mjini, na yeye kashatoa ushahidi kwamba kuna mtu mimi namuonaga naye anakujaga naye hapa. Basi akawa yule bingwa ananitafuta mimi, yani kama kagewa kazi vile, basi nitafute siku utakayomuona tu huyo mtu nistue, ambaye yuko na mke wangu. Sijui umenisoma vizuri?
Nimekusoma vizuri.
Basi yule bingwa yule mteja yule akawa akija pale kuvuta sometime anaulizia, eh bwana, anaulizia wengine, yule mzungu yule anayekujaga na yule niga yule, yule oya yule niga yule oya mbongo yule, hamjamuona? Nakuta anaulizia ulizia wengine wengine. Hizo ni story ambazo wanakuwa wanipa ile siku ya kwanza tena nimefika, da bwana, kuna mteja mmoja na kila unadili naye gani huyo? Ah, mteja gani? Sasa mimi alivyoniambia si yule anaoshaga magari MTN kule, anaoshaga magari MTN. Nikawaka pale. Ana muda gani ashaniulizaga mara ngapi? Eh bwana, yule jamaa kila akija hapa kununua madawa lazima aulizie bwana, da yule demu wa kizungu ajajaga hapa na yule jamaa wake ni kila daily, mpaka najiuliza huyu ana nini mpaka huyu amtafute maniga, wakati huyu wenyewe mteja